Habarini za leo wapenzi watazamaji, karibuni sana katika YouTube channel yangu ambayo itakusaidia kujifunza vitu mbalimbali, ufundi wa redio, TV, aina zote, sabufa, mixer na vyombo vyote vya muziki. Na mimi ndio nitakuwa mwalimu wako. Na sasa twende kujifunza katika somo letu la leo. Tutajifunza kutengeneza simu iliyogoma kuchaji. Kutengeneza simu iliyogoma kuchaji. Kama tunavyoona simu yetu hapa ina tatizo la kutochaji, haichaji. Kama unavyoona tumechomeka system charger, tumechomeka charger lakini hakuna kinachoendelea. Kuna kinachoendelea. Na sasa twende tuifungue pamoja. Kama unavyoona tunakwenda kutoa nati zote ili tufungue ndani tugundue tatizo ni nini. Tunaifungua, baadhi ya nati zimeshatolewa na tunaendelea. Twende pamoja. Pamoja, toa nati zote. Unaweza kufanya hii kazi hata ukiwa nyumbani kwa kutumia nyenzo za kawaida tu, nyenzo za kawaida, na ukaponyesha simu yako au ya mtu mwingine. Tunaifungua. Kama unavyoona tumeifungua. Hapo ni kwa ndani. Unapoifungua huo mkanda ni wa fingerprint. Hiyo fingerprint huo, hiyo ndo inaleta mawasiliano kwenye fingerprint. Kwa hiyo inahitaji usiwe na papala au pupa kufungua, inabidi uwe makini sana. Kama unavyoona ni kamkanda kembamba sana, kurupuka tu kavunja. Kwa ni kwenda kwa tahadhari kubwa, tahadhari kubwa inatakiwa. Tumekatoa na tunaweka pembeni bila kukaharibu kwa namna yoyote. Sasa simu yetu ina tatizo la kutochaji, na sehemu inayohusika na kuchaji simu huko juu hatugusi hata kidogo. Sehemu inayohusika na kuchaji simu ni huku chini. Kwa hiyo tunabandua baadhi ya vitu ili tuachanishe ako kasaketi kalikoshikilia system charger, tukabandue huko juu, na betri havihusiki chochote, shida iko huku chini. Huo ni mkanda wa spika. Kwa hiyo vitu hivi vinahitaji umakini, havihitaji papara. Unaenda unabandua kamoja baada ya kingine, moja baada ya kingine. Naona kama mnavyoona tumeshakatoa, hatujaharibu popote. Zoezi letu ni kurekebisha au kuweka spare nyingine ifanye kazi, na kwa namna yoyote shida imeshaonekana ni hii system charger. Tunatumia nyenzo za kawaida tu, nyenzo za kawaida. Huo ni mshumaa na kiberiti, na hapo juu huwa tunaweka dawa flux, inaitwa flux, mafuta fulani ambayo ukipaka pale unapokuwa umechemsha pale huwa vinachemka, baadhi ya vitu vinaweza vikaanza kuruka, kubanduka, vinaruka. Sasa yale mafuta huwa hata kikiyeyuka yale mafuta ni mgando, kwa hiyo yakiyeyuka inakuwa kama yamekizuia kisiruke fulani mahali fulani hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana mafuta flux. Hata kama una flux, kuna wakati huwa unaweka mshumaa kwa sababu huwa na wenyewe unayeyuka, una asili ya kimiminika kizito, kwa hiyo inaweza ikazuia kitu kisiruke. Tunayeyusha, unaweka kwa mbali, ako ni kembamba sana, huwa kanasikia joto kwa wepesi. Kwa hiyo unaweka kwa mbali, kayeyuke taratibu kama unavyoona hapo. Tumesha katoa, kanabanduka tu vizuri bila shida yoyote, bila shida yoyote. Lakini na mkando umebanduka, baadaye tutaurudisha Kama unavyoona, na hiyo ni pesa mteja kashatoa ya kununua spare, na
Aka tunaweka kengine aka.
tunatakiwa tuweke spare nyingine, tunatakiwa tuweke spare nyingine
Hapa nimesha safisha kila mahali iko vizuri, kwa hiyo
kama unavyoona, na spare ndo tunaweka.
aka huwa ni kazi sana kukaweka, kwa hiyo
Wakati unahitaji kuweka spare mpya, kama ulivyoona tumeyeyusha pale, spare ambazo huwa ni original ya simu zina, kwa mfano hiyo tuliotoa ni ya kutoka yani simu ilikuja nayo kutoka kiwandani, kwa hiyo huwa zinakuwa imara kiasi kwamba hata ukichemsha huwa haziharibiki. Lakini hizi mpya huwa zinakuwa zinapoteza uimara, ukichemsha inayeyuka. Kwa hiyo unatakiwa kusafisha mahali ulipotoa ile, unajaribu kuyeyusha risasi, unasafisha suna. Kama hapo nilikuwa nimeshasafisha njia, nimedumbukiza tu hako sasa nakachoma kwa kutumia gani. Ingewezekana kutumia kuchemsha huwa ni rahisi sana, lakini hizi spare za dukani huwa ni nyepesi kuchemka na kuharibika. Ndio maana inatakiwa umakini. Kubandua tunabandua kwa moto, kwa sababu ile hata ikiharibika tena inakuwa ni mbovu, lakini hii mpya lazima tuwe na tahadhari sana, zingatia kama mazingira yetu huku vinauzwa bei kubwa kidogo, kwa hiyo unaweza kujikuta unakula hasara. Kwa hiyo hapo niko na kachoma choma miguu ya pembeni, baadaye unakuja unachoma na miguu yake huku nyuma. Hiyo ni miguu tu ya pembeni kama stendi ya kushikilia, hiyo unaimarisha sana, imarisha na imeshaimarika sasa. Hapa nachoma. Huwa tuna usumbufu sana, yani katika sehemu zinasumbua kwenye simu, kuweka system charger ni mojawapo. Huwa tuna usumbufu, tuna kera kweli, na kero nyingi. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu, choma taratibu, choma choma, tunaendelea. Nafikiri kale kameleta shida kidogo, nimeona nikuonyesha ambavyo inatakiwa usafishe hapo na yeyusha ili kusafisha njia ili ile mpya isije kaleta shida. Naona inaweza kukuchanganya kidogo tu, nirudie tena. Napenda unafanya kitu na mtu aone. Hapo nimeweka bomba mdomoni, area fulani unaikata na bomba katikati, kwa kuna unayeyusha risasi unapuliza. Sasa tumeshaweka mpya, spare imeshawekwa hapo. Nilikuwa nakuonyesha tu isije kukuchanganya nilivyosafisha. Kama unavyoona, naendelea kuweka taratibu, kurudishia spare tumeshaweka na inaonekana ni mpya tu, inaonekana kama ni mpya kabisa hiyo. Kwa hiyo hebu ngoja tujaribu tuone, tuna testi mitambo hapa. Kitu kimekubali, kitu kimekubali, hatujapoteza muda bure. Naona kitu kimekaa sawa sawa na mawazo au malengo tuliyokuwa nayo. Tumebadilisha spare na imekubali, imekubali kabisa, imekubali. Kwa hiyo kitu kimeshakubali. Sisi kanisani tunafundishwa kufanya kazi na kabla ya uangamivu kutangulia kiburi, na kiburi kinakufanya unapoelekezwa ufanye kazi unashindwa kufanya kazi.
takupa kwenye mkesha.
Sasa sisi hatuangamii kwa sababu kiburi pembeni, tunafuata maelekezo ya kupiga kazi na hatumlemei mtu. Kama unavyoona, jifunze vitu vingi ambavyo vitakusaidia usiwe mzigo.
usiwe tegemezi, usiwe tegemezi. Kama mnavyoona kale tulikofungua mwanzo ka mkanda wa kwenda kwenye fingerprint kanahitaji umakini pia hata kukarudishia.
Hii ni fingerprint. Kwa tafadhali kuwa makini,
Kwa hiyo ni kuwa makini sana.
karibu simu ya mteja kitu kikakutokea.
Sasa tunaenda kukarudishia, tunaenda kukarudishia.
Kuna kitu kienda olela, kuna kitu kinakutokea.
Lakini nikukumbushe mtazamaji, usiache kusubscribe ili kupata taarifa za video mpya, kupata linki za video mpya tutakapokuwa nimeupload masomo mengine, ili usipitwe. Usiache kusubscribe, usiache kusubscribe ili usipitwe elimu hizi.
Tunatengeneza simu yoyote,
Elimu hizi sisi tumejifunza, ndo zinaendesha maisha yetu, familia na kadhalika, na kuwasaidia watu wengine
tunapatikana Nyakanazi Biharamulo, Nyakanazi Biharamulo.
kwa hiki. Kwa hiyo usisite kusubscribe ili kupata elimu zitakazofuata. Simu ya touch inahitaji umakini sana. Kwa hiyo kama unavyoona kitu kimekamilika na tunaifunga. Hii ni hatua ya mwisho, tunaweka batani, baadaye inafungwa. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, usisahau tena kusubscribe hapo chini.